Shilingi 5,000. VIPC ilikuwa shilingi 10,000. VIPB ilikuwa shilingi 20,000. Mechi against Simba mzunguko shilingi 15,000. Sijui tunaelewana ndugu zanguni. VIP inayokuja ni huku VIP hakuna shida. Huku hata angeweka 50,000 laki hakuna shida. Lakini tunawaangalia mashabiki wale ambao ndio wengi wanaokuja uwanjani na kiingilio ambacho kimekiweka. Hii ni uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Niangalizie Chamazi wanawekaga shilingi ngapi kiingilio. Kwa hiyo ni kiingilio ambacho hakina uhalisia. Inaweza
Chamazi 3,000. Chamazi 3,000.
Chamazi shilingi 3,000. Sasa kutoka shilingi 3,000 kwenda shilingi 15,000 mnaweza mkaona ni kiingilio cha makusudi kiasi gani cha kuwavunja moyo mashabiki wetu washindwe kwenda uwanjani. Yaani hata mafuta hajapanda bei kwa kiwango hiko. Kutoka 3,000 mpaka 15,000, mafuta yenyewe tunaopambana nayo hivi sasa hayajafika namna hiyo. Hii hapa mechi yeye na Mtibwa. Timu kubwa hii Mtibwa, Mtibwa tusiichukulie poa. Bingwa wa Tanzania mara mbili mtawalia. Azam mwenyewe hajawahi kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo. Ana ubingwa mmoja tu. Mtibwa Sugar amechukua ubingwa mara mbili mtawalia. Mechi kubwa hii wameweka kiingilio cha shilingi 3,000, ikaja shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Yaani mtu ambaye aliingia VIPA mechi ya Azam na Mtibwa kwa shilingi 10,000 hawezi kuingia mechi ya Simba na Mtibwa kwa shilingi 10,000 yake hiyo. Simba na Azam hawezi kuingia mechi hiyo akiwa na 10,000 yake walau mzunguko. Ndugu zanguni, hii ni sabotage ya kiwango cha hali ya juu mno cha kutaka mashabiki wetu sisi wasiende uwanjani. Siamini kama Azam wanaitumia mchezo huu kwa ajili ya kutafuta fedha. Siamini hilo. Ni kweli gate collection ni sehemu ya mapato ya uwanjani, nakubaliana na hilo, lakini siamini kama Azam wana hiyo shida ya kutaka kupata gate collection kwenye mechi hii ya Simba na Azam. Sisi imani yetu Simba, huu ni mpango wa makusudi wa kuwanyong'onyesha wapinzani wa mashabiki wetu wasije uwanjani. Sisi tunaiomba bodi ya ligi. Bodi ya ligi ndio wasimamizi wa ligi na wanapaswa vile vile kujali maslahi ya wateja wetu ambao ni mashabiki. Hakuna mpira bila mashabiki. Hivi leo tukiwaambia mashabiki wetu, jamani, kiingilio hiki ni cha kinyonyaji, tusiende uwanjani, acheni timu ikapambane na Azam pale uwanjani, itakuwa na maana gani dabi kubwa kama hii ya pili nchini majukwaa yako meupe? Kwa sababu Azam hawana mashabiki. Mashabiki wanaowategemea ni mashabiki wa Simba Sports Club. Maana yake mpira huu bado tunahitaji sana mashabiki. Ombi letu kwa bodi ya ligi, wao ni wasimamizi. Kama bodi ya ligi inaweza ikaiadhibu klabu kwa mashabiki wake kufanya matendo ya utovu wa nidhamu uwanjani, klabu ikaadhibiwa, basi na bodi ya ligi iwalinde mashabiki dhidi ya bei zisizokuwa na uhalisia kwenye mpira wetu. Bodi ya ligi ni regulator. Leo tunawaona EWURA wanapopambana na bei ya mafuta, tunawaona LATRA wanapopambana na wamiliki wa vyombo vya usafiri wasiongeze bei kwenye usafirishaji. Na bodi ya ligi wanapaswa vile vile kujali na kusimamia maslahi ya walaji wetu ambao ni mashabiki wetu, wawekewe viingilio ambavyo ni rafiki. Yaani bodi ya ligi lazima wawe na bei elekezi. Jamani, mnapanga viingilio lakini kima cha mwisho cha juu kiwe hiki, kima cha chini cha bei kiwe namna hii. Tunataka tuwe namna hiyo ili kuepusha mtu kutaja bei ambayo haina uhalisia na mpira wetu. Bado hatujafikia level ya mtu kulipa shilingi 15,000 kushuhudia mechi ya ligi kuu ya NBC. Na hapa nazungumzia wale mashabiki wa level ya kawaida kabisa ambao ndio wateja wetu namba moja. Kwa bodi ya ligi Tunaomba ili waliangalie sana. Waliangalie sana na lazima wafanye waweke regulation ya kucontrol bei za viwanjani ili wateja wetu, mashabiki wetu wasiumizwe. Hiki kinachokwenda kufanyika kesho ni kuwaumiza mashabiki wetu, na sisi hatuko tayari kuona mashabiki wetu wanaumizwa kwa starehe ambayo wameichagua. Sasa basi, kiingilio kimewekwa na mwenyeji ambaye ana haki zote za kuweka kiingilio hicho. Tunafanyaje sisi mashabiki wa Simba? Na tunataka kwenda kuiona Simba yetu, tunataka kwenda kuiona Mzizima Dabi. Tunafanyaje na kiingilio kinatuzidi umri? Ni kweli sisi mashabiki wa Simba tunapenda kuspendi, tuna uwezo mkubwa wa kutumia, lakini lazima kuwe na uhalisia wa bidhaa na bei tunayokwenda kununua. Sasa nini tunapaswa kufanya ndugu zangu? Hiki kiingilio kimewekwa makusudi kwa ajili ya kuwa frustrate mashabiki wetu wasiende uwanja wa Azam Complex kesho, ili majukwaa yawe empty, Azam wapate ahueni, wajihisi kweli wako nyumbani, majukwaa yako meupe, wapate unafuu wa kucheza pale uwanjani. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba na niwaombe mashabiki wa Simba, pamoja na kwamba kiingilio hiki kinaumiza kweli kweli, pamoja na kwamba kiingilio hiki ni kikubwa kweli kweli, pamoja na kwamba kiingilio hiki cha 15,000 hakijawahi kutumika katika nchi yetu ya Tanzania, lakini niwaombe mashabiki wa Simba, kesho tujiumize mioyo yetu, kesho tujimalize tunavyoweza kujimaliza, kesho tutumie mpaka fedha ya mchagoni, kila mtu akate tiketi aje uwanjani. Malengo ya Azam FC bila kuficha ficha ni kuwakatisha tamaa mashabiki wa Simba wasiende uwanjani. Tunapaswa kupishana nao hapo kwenye malengo. Wao hawataki sisi twende uwanjani, wametuwekea kiingilio kikubwa, na sisi kwa kiingilio hicho hicho kikubwa twende tukanunue tiketi, twende uwanjani, twende tukaipambanie timu yetu, twende tukawaambie Azam FC ya kwamba hakuna kinachoweza kutuzuia sisi tusije uwanjani kuiona Simba yetu. Fedha haiwezi kuwa kikwazo cha kutuzuia sisi tusiende uwanjani kuiona Simba yetu. Twende tukawaambie Azam FC ya kwamba sisi ni timu kubwa, hatuna kipengele tunapohitaji kuiona Simba yetu. Twende tukawaambie Azam FC ya kwamba tunatoa 15,000 hii ambayo hamstahili, lakini kwa kuwa mmeamua kutunyang'anya, tunawapa, tunakuja kuiona Simba yetu. Kama kuna shabiki alikuwa hana mpango wa kwenda uwanjani siku ya kesho, kuanzia sasa amke, na tunakwenda uwanjani kwa hasira hiyo ya kuwaonesha Azam FC hata mkiweka shilingi 50,000 mzunguko, tutakuja huku tunalalamika, tutaujaza uwanja ili kuwaonesha ya kwamba sisi ni Simba Sports Club.